Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Hosana. Hosana. Amina. Nami natawala na kumiliki. Tunda la Roho. Tunda la Roho. Upendo ni maisha, watu wa Mungu, na maisha ni upendo. Watu wa Mungu, mimi ni mtume. Katika utume wangu nimetumwa na Mungu wa miungu. Nimetumwa kwa wanadamu nikiwa nimebeba roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo. Mungu ni roho na shetani ni roho. Hizi ni falme mbili zinazoshindana chini ya jua. Lakini hizi falme mbili katika kushindana kwao lazima zimtegemee mwanadamu. Hilo ningependa kila mmoja ujue, ufahamu kwamba aina ya ibada niliyotumwa nayo ni ibada ambayo unatakiwa uipokee. Lengo na kusudi ni kumdhihirisha Yesu ambaye ni Kristo. Kwa hiyo nakuomba na kusihi moyo wako upe utayari kwa ajili ya kumpokea huyu Yesu ambaye ni Kristo. Watu wa Mungu amerejea. Miaka 1000 ile iliyoandikwa, Ufunuo ile ikitolea maelezo ya namna hiyo miaka 1000 ya Kristo na miaka 1000 ya Shetani. Kwa katika urejeo wake ni kwamba sasa ufahamu kwetu tumeupokea. Lakini tukumbuke lengo na kusudi la yeye kurejea, anatusimamia tusitende dhambi. Kwa nini? Chanzo cha matatizo na changamoto zote mnazoziona chini ya jua wanazitenda wanadamu ni dhambi. Ni dhambi. Kwa ningependa ujue, na katika kufahamu kwake huyu Kristo aliyerejea tunamuona na kumsikia na kumpokea kwa imani. Kwa la msingi na muhimu zaidi, jenga imani ya kiwango cha juu. Kwa ukitaka hii neema ya urejeo wa Kristo chini ya jua uishiriki, uifaidi, tengeneza imani ya kiwango cha juu. Tembea kwenye utakatifu, kwa sababu injili na urejeo wake inaongozwa na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu, watu wa Mungu, anakaa palipo patakatifu. Lakini injili ni vita, na hii vita iko kwenye ulimwengu wa roho. Ujumbe wa leo unasema hivi: matengenezo ya hekalu. Matengenezo ya hekalu.
Kumbukeni ibada zetu za ufufuo ni za rohoni. Mungu ndiye mhubiri, yeye ni roho. Na adui tunayepambana naye na yeye ni roho. Na nimesema hivi, Mungu wa miungu aliyenituma ili aweze kujifunua na kujidhihirisha chini ya jua, anakuhitaji wewe. Anakuhitaji wewe ili uweze kukubali kufanya ibada. Anakuhitaji yeye ili uwe na utayari yeye afanye ibada ndani ya moyo wako. Kwa watu wa Mungu, hekalu ninalolileta mbele yenu na Yesu ambaye ni Kristo anayeendelea kulihubiria ni moyo wako, sio jengo. Ondoka mwilini, rejea rohoni. Ukiwa rohoni utanielewa vizuri, lakini ukiwa mwilini hutanielewa. Mimi ni mtume, nimetumwa na ibada za ufufuo za Yesu ambaye ni Kristo. Matengenezo ya hekalu. Kwa hekalu lipi ambalo tunatakiwa kutengeneza? Ni mioyo yetu. Mungu anataka kufanya ibada kwenye hili taifa. Mungu anataka kufanya ibada. Matengenezo ya hekalu. Kristo amerejea. Kuna kitu anataka akifanye duniani kote, lakini kwanza lazima aanzie hapa Tanzania, kwenye ardhi ya Njombe. Matengenezo mojawapo, achana na ibada za mara pa juu. Yesu alisema nyumba ya baba yake sio mara pa kufanyia biashara. Unajua watu wako mwilini mpaka leo. Ndio maana alipofika mara pale wako hekaluni wanafanya biashara, aliamua kumwaga, kufanya nini, leta fujo, toka huko. Mahala hapa ni mahala patakatifu, sio mahala pa kufanyia nini biashara. Ni mahala ambapo Mungu wa miungu anatulia ili yeye aweze kujidhihirisha na kujifunua kwa wanadamu. Yesu alifanya ibada yenye maandalio ya huo moyo wako. Ondoka mwilini, rejea rohoni. Alipofika pale, mwaga kila kitu. Aliwakuta watu wako hekaluni wanafanya biashara, wanafanya udalali, wanacheza kamari. Mtu wa Mungu, Mungu amenituma nikwambie, moyoni mwako ni chumba cha ibada. Moyoni mwako tunza sana, sio mara pa mchezo hapo. Matengenezo ya hekalu.
Lakini alivyobahatika aliwakuta wanafanya biashara hekaluni. Yule Yesu wa kimwili. Lakini Yesu wa kimwili aliwakuta wakifanya biashara hekaluni, akawaambia mara hapa ni mara patakatifu, ni nyumba ya nani? Ya Baba. Sio mara pa kufanyia nini? Biashara. Aliyenituma ni Yesu ambaye ni Kristo. Leo amerejea miaka 1000 ya kutawala na kumiliki. Anakuta hapo kuna wafanya biashara wamekaa. Ni wakati umefika wa matengenezo. Kuna kitu kinatakiwa kufanyika. Nimewaambia kwamba amesema niwaambie amerejea. Miaka 1000 ya kutawala na kumiliki. Ili atawale na kumiliki anahitaji kuona hekalu lililo takatifu, moyo wako. Ndio lengo la kusudi. Anachotaka kuona, tuache ibada za mara pa juu, ibada za kuwaendea waganga wa kienyeji, ibada za kwenda kufanya ibada za matambiko kwa ajili ya wafu. Ni wakati wa matengenezo. Ndio maana ya urejeo. Moyoni mwako ni chumba cha ibada. Anataka kufanya ibada, lakini kuna wapangaji wako, kuna wafanyabiashara wamekaa kwenye mioyo yako. Jichunguze. Watu wanatangaza kwamba ni wakati wa matengenezo, wanataka kubadili katiba za kwao za kiinjili. Wakati wa matengenezo halisi ni kulitengeneza hekalu ambalo ni moyo wa kwako. Kuna kitu Mungu anataka kufanya kwenye hili taifa la kwetu, na hawezi akajidhihirisha bila wewe kuamua kubadilika. Watoe waliomo moyoni mwako, watoe, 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 watoe. Miungu itoke, ibada za babu zako ziachike, kwenda kwa waganga acha, dhuluma dhuluma acha. Ni wakati umefika. Haya ni matengenezo ya hekalu. Kristo amerejea kwa ajili ya kutawala na kumiliki. Ni wakati wa kanisa wanaomwamini Yesu ambaye ni Kristo katika roho na kweli waabudu halisi, kushika madaraka, kuwa mabilionea, ndio huu wakati. Haleluya! Ni wakati wa matengenezo. Ili uwe bilionea, tengeneza hekalu lako. Ili uwe kiongozi mwenye upendo, unyenyekevu na uvumilivu kama roho ya Kristo inavyotakiwa, tengeneza hekalu lako. Tuache ibada za mara pa juu. Watu wameokoka bado wanaendelea na hizo ibada. Mimi ni mtume, nimetumwa kwa ajili ya haya matengenezo, kuwaondoa wazee wa vimila wakati wao umepita, waganga wa kienyeji wakati wao umepita. Mimi ndo kazi pekee niliyotumwa nayo. Na kanuni wa Mungu wa miungu, kila anayemtuma anamtuma kwa kazi maalum. Watu wa Mungu, tutengeneze mahekalu yetu. Kuna wapangaji humo, sio mara pao. Huyo babu yako hana haki na wewe. Hajawahi kuumba babu yako.
Fanyia ibada za nini bwana? Huyo bibi yako hana haki na wewe. Ni wakati umefika katika urejeo wa Kristo, miaka 1000 ya kutawala na kumiliki ni matengenezo ya hekalu. Hekalu lililotumwa nalo ni kuhubirie, ni kuambia ulitengeneze, ni moyo wako. Mtu wa Mungu, moyoni mwako ni chumba cha ibada. Kumbuka, Mungu ni roho na shetani ni roho. Hizi ni falme mbili zinazoshindana chini ya jua. Na katika udhihirisho wa kutenda mema wa Mungu wa miungu, anakuhitaji wewe, anahitaji moyo wako. Katika udhihirisho wa kutenda maovu ya giza ya shetani chini ya jua, anahitaji moyo wako. Tengeneza. Kama unataka umfaidi Kristo aliyerejea, miaka 1000 ya kutawala na kumiliki, ukawa kiongozi kwenye hili taifa, tengeneza hekalu lako. Ukitaka uwe kiongozi kwenye hili taifa, tengeneza hekalu la kwako. Ukitaka uwe mfanyabiashara mkubwa kwenye hili taifa, tengeneza hekalu lako. Watu wa Mungu, hekalu linalojadiliwa, hekalu linalolihubiri mara hapa ni moyo wako, sio hekalu jengo. Mungu yeye ni roho, hakai kwenye majengo mnayoyaona haya. Yeye ni pendo, unyenyekevu na uvumilivu. Moyoni mwako ni chumba cha ibada. Ukiruhusu tunda linaloitwa upendo na unyenyekevu na uvumilivu, ndo Mungu mwenyewe, utakuwa tayari umefanya matengenezo. Na akisha kubali, akikaa ndani ya hilo hekalu, utaona mabadiliko. Ondoka mwilini, rejea rohoni. Wafalme wa Pili ni wakati wa matengenezo wa hekalu, mioyo yetu. Sio hekalu majengo, sio matengenezo sijui ya injili ya namna hii, ndo matengenezo moyo. Moyoni mwako ni chumba cha ibada. Nani unataka umfanyie ibada? Naomba nielewe vizuri. Nani ulikuwa unamfanyia ibada? Na kama ulikuwa unamfanyia ibada miungu ya kwenu, babu yako, bibi yako, ni wakati wa kubadilika manake. Kama ulikuwa unategemea maisha yako ni kwa waganga, ni wakati wa kubadilika. Kama ibada zako zilikuwa ni za wafu kwenda kutambika kijijini kwenu ili uwe kiongozi, ili uwe mfanyabiashara, ni wakati wa kubadilika. Wafalme wa Pili 12 mstari wa 2. Yoashi akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana siku zake zote. Yehoyada kuhani alizifundisha. Bwana ni mfano wa maisha ya uokovu tulionao sisi kwa sasa. Tumeokoka, tumemkubali Kristo, urejeo wake, lakini bado hatujatengeneza mahekalu yetu ili Kristo aweze kuwa na matokeo. Yoash alifanya yaliyo mema machoni pa Bwana siku zake zote.
Lakini huyu Yoashi, nini kilichotokea katika ibada zake? Hakuacha ibada za mahali pa juu, hakufanya matengenezo ya hekalu lake. Manake ibada za miungu za babu zake zilikuwemo ndani ya moyo wake. Ukiwa kimwili hutanielewa, lakini nitafurahi kama utanielewa. Tatu, ila mahala pa juu hapakuondolewa. Huyu anashangaa juu mahala pa juu ni wapi? Ndio leo nalisikia hilo neno. Wangapi ndio mnalisikia hilo neno leo? Nyosha, usiogope. Mahala pa juu. Mahala pa juu ni mahala ambapo zinafanyika ibada za asili za miungu. Panaitwa mahala Kwa huyu mfalme, huyu kiongozi alikuwa ni mcha Mungu, akimpendeza Mungu, lakini hakuacha ibada za asili za miungu ya upande wa baba yake, upande wa mama yake, mume wake au mke wake.
pa juu.
Ndio maana nasema mimi nimetumwa kwa ajili ya matengenezo ya hekalu. Moyoni mwako ni chumba cha ibada. Kama huyu Yoashi alishindwa kutengeneza hekalu lake, aliendelea na ibada za mara pa juu, maana yake ufalme wake ulikuwa na changamoto. Ili ufalme wako uwe na matokeo, tengeneza hekalu lako. Ili wokovu wako uwe na matokeo, tengeneza hekalu lako. Achana na ibada za mara pa juu. Kwa nini nasema? Wengi ni viongozi, wengi ni wafanyabiashara, wanasali, lakini ibada zao 99% ni kwa waganga wa kienyeji. Leo utanielewa, kuna siku utanielewa. Injili yangu ngumu. Na unatambua kwamba ni vita. Na hii vita iko kwenye ulimwengu wa roho. Unaweza kukuta hapo ulipokaa umeokoka, lakini babu yako amekushika. Umeshikwa kwenye nini? Jina la ukoo. Jina la ukoo ni chanzo cha kuzuia mafanikio yako. Uongozi wako usiwe imara. Uongozi wako usiwe na matokeo. Biashara zako zisiwe na matokeo. Mungu wa Bwana wetu Yesu ambaye ni Kristo amerejea. Anataka kukubariki. Anataka kukubariki.
Amina.
Lakini ili uweze kubarikiwa, anataka kuona matengenezo ya hekalu lako. Nafsi yako bado inamilikiwa na miungu ya kwenu. Na miungu ya kwenu imesimama kwenye jina la ukoo wa kwenu. Jina la ukoo wa kwenu linawakilisha nafsi ya kwako. Watu wa Mungu, ujionavyo nafsini mwako ndivyo ndivyo Huku kidogo na huku kidogo.
ulivyo, ulivyo.
Mwambie jirani yako, eh? Muulize anataka nini? Wewe jirani. Eh? Anataka huku kidogo na huku kidogo.
Hapana.
Amenifunulia ndio asili ya hili taifa na watu wake. Manake watu wengi wanasali na mwawaganga wa kienyeji wanafanyaje? Wanakwenda kutambika, wanakwenda kuabudu miungu, wanakwenda. Hizo sio ibada.
Amina.
Kuna siku mtanielewa. Wafalme wa Kwanza 15 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, lakini mahala pa juu hapakuondoshwa, ila moyo wake Asa ulikuwa mkamilifu kwa Bwana siku zote. Mnasali sana, tunatoa sana sadaka, lakini mara jina la ukoo linakuhukumu. Ni nafsi inanena ibada za mara pa juu. Ndio maana leo mnaokoka, kesho mmerudi nyuma. Kuna siku utanielewa, leo huwezi ukanielewa.
Amina.
Kinachofanya kanisa lisiende mbele, watu leo tutasikia mtume nimeanguka, poa wakubutue tu. Anayekuangusha asili yake ni ibada za mara pa juu. Tufanye nini? Kristo amerejea, anasema tutengeneze hekalu. Na katika kutengeneza hekalu, yeye anataka kuishi ni nafsi yenye jina kamili. Fedha, dhahabu na mali ni vya kwake. Watu wa Mungu, umaskini ni roho, magonjwa ni roho. Kama kwenu hawajai kununua baisikeli, unapotaka kununua baisikeli pana shughuli. Kila siku utakuwa unashinda kwa fundi baisikeli na baisikeli unatengeneza. Ogopa, umaskini ni roho. Mimi ni mtume wa hii karne. Urejeo wa Kristo utahojiwa sana na mbadiliko wa nafsi, kama ukoo mpya wa Yesu ambaye ni Kristo ndani ya Mwansasu. Ni ukoo mpya ulioanzishwa baada ya kufa na kufufuka. Watu wa Mungu, Mungu anataka kukubariki, lakini lazima utengeneze hekalu lako. Kwenye hilo hekalu hapa duniani, ili umdhihirishe Mungu ni nafsi. Marko 2:21. Mmepaona? Au na penyewe mjasikia? Neno la Mungu linasema hakuna mtu ashonaye kilaka cha nguo mpya katika vazi kukuu. Hakuna mtu ashonaye kilaka cha nguo mpya katika vazi kukuu. Akishona kile kipya kilichotiwa uharibifu, lile vazi kukuu na pale palipo tatuka uzidi kwenda wapi? Mong'onyo. Unajua kuna mwaka tulikuwa tunaitana kwamba zee mong'onyo. Yaani we kila kitu mimi zee mong'onyo. Watu wa Mungu, lengo la ujumbe na hili neno, Mungu anataka kutengeneza kitu kipya. Haya ni matengenezo ya hekalu. Chukua hatua.
Amina.
Kuna vitu anataka akufanyie Kristo, lakini ili ufanyiwe katika urejesho lazima ubadili jina la ukoo. Mmenielewa watu wa Mungu?
Amina.
Haya yote ni ibada za imani. Watu wa Mungu, ujumbe wa leo umesema matengenezo ya hekalu. Hekalu anaoliongelea Mungu wa miungu katika urejeo wa Kristo ni moyo wako. Moyoni mwako ni chumba cha ibada. Itakuwa vigumu sana kunielewa na kuchukua hatua kubadilika, kwa Kwa sababu ujionavyo nafsini mwako ndivyo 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 Tunda la Roho Tunda la Roho Upendo ni maisha, watu wa Mungu.
ulivyo, ulivyo, ulivyo. ni upendo. ni upendo. Amina.
Na maisha ni